Baada ya kusubiri kwa muda mrefu, hatimaye wakazi wa kijiji cha Kinyanya kata ya Mtawanya wilayani Kibiti wameshuhudia umeme ukiwaka katika kijiji chao. Umeme huo umewashwa leo na Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani aliyefanya ziara katika kijiji hicho akiwa ameambatana na maofisa wa wakala wa umeme vijijini REA na wahandisi. Akizungumza baada ya kuwasha umeme, Dr. Kalemani amewataka wakazi wa kijiji hicho kuchangamkia fursa ya upatikanaji wa nishati hiyo.
Nilikuwa nimewaagiza wakandarasi TANESCO na REA kwamba lazima umeme Kinyanya tuuwashe kabla ya mwisho wa mwezi wa tatu. Ndio maelekezo yalikuwa hayo. Na mimi nikasema nitafuatilia mwenyewe kuhakikisha unawashwa. Na ukishawashwa, maana jambo la msingi unapowashwa leo huwezi ukaunganisha watu leo hii hii. Lakini kwanza umeme tuufikishe, alafu tuanze kuunganisha wananchi. Unajua kijiji cha Kinyanya kina vitongoji havijafikiwa na umeme. Tunataka umeme sasa uanze kwenda vitongoji vyake vya Kinyanya, hatimaye kwa wananchi moja moja. Kwa hiyo tumekuja leo kwa kazi moja, kushuhudia kama ujenzi umekamilika na transformer imefungwa. Waliniambia imekuwa tayari. Mimi naamini jambo nikiona kwa macho yangu. Wanataka nione kweli transformer ipo na kweli nikiwasha kweli umeme utawaka, ili kama hakuna hatua nyingine tusichukue.
Dr. Kalemani pia ametoa maagizo kwa meneja wa TANESCO Kibiti kuweka wawakilishi katika kijiji hicho ili wanakijiji waombe na kuunganishwa umeme kwa wakati.
Tutamtafutia kachumba kamoja, sawa kabisa, atakaa na kameza kake na risiti zake, ili mwananchi alipie hapa hapa 27,000 asiende Ikwiriri. Meneja alichukua hilo, kwa hilo alihitaji jengo, alihitaji fedha, ni yeye na mtaalamu na madaftari yake basi. Haya ni maelekezo ni kuanzia kesho. Kama mtakosa chumba, mwembe huyu hapa akae chini ya mwembe akatishe risiti. Kama ni 27,000 tu. Anzeni kulipa ambao mlikuwa bado muunganishiwe umeme. Kama mlikuwa hamna 27,000, kama kesho una 5,000 ilipe. Ukatie risiti. Kesho kutu ukapata ukaokota 1,000 ilipe. Kata risiti. Ikishapata jumla 27,000 akuunganishia umeme.